Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako.
Mpenzi msikilizaji, ingawa ni kawaida ya wazazi wengi kuwajengea watoto wao mazingira mazuri ya kufanya vyema katika masomo, je, hakuna wazazi wachache au walezi ambao hupuuza maagizo ya walimu, jambo ambalo huwakatisha tamaa wanafunzi hadi wakakaribia kuacha skuli? Katika igizo lifuatalo utasikia jinsi tabia hiyo inavyomwathiri mtoto wa Mzee Makofia hadi kufikia uamuzi wa kutaka kuacha skuli. Karibu.
Nyote simama, kaza mguu, heshima kwa mwalimu.
Shikamoo mwalimu.
Marhaba, hamjambo?
Hatujambo mwalimu.
Hatujambo.
Haya, asante. Kaeni kitako.
Asante mwalimu.
Asante mwalimu.
Leo sina kipindi eh?
Ndiyo mwalimu, huna leo.
Sawa. Kwa hiyo kabla mwalimu wa kipindi hajaingia darasani, na matangazo yangu matatu hapa. Tusikilizane basi. Haya. Tangazo langu la kwanza, naomba nikumbushe kuhusu viatu. Waliokuwa bado mpaka leo hawaji na viatu vya kuvika vyeusi, mwende mkakumbushe nyumbani kwamba mtafutiwe hivyo viatu. Sawa eh?
Ndiyo mwalimu.
Ndio mwalimu.
Tangazo langu la pili, wanafunzi waliokuwa bado mpaka leo hamjaanza kuja skuli na uniform nyeusi kwa weupe, mkawakumbushe wazee wenu kwamba mnatakiwa mfanye hivyo.
Sawa mwalimu.
Sawa.
Na la tatu, wanafunzi niliwataja wiki iliyopita kwamba mnakuja skuli na vishungi vifupi, mkienda nyumbani wakumbusheni wazazi wenu, waambieni kwamba mtafutiwe mashungi mlioelekezwa. Tumefahamiana?
Ndiyo mwalimu, tumekufahamu.
Ndio mwalimu.
Kuna wengine humu darasani mkipewa maagizo mpeleke kwa wazee hamsemi, na wala sitaki kuwataja majina, wenyewe mnajijua.
Naam, hayo ndiyo yaliyotokea skuli. Je, unafikiri Naima na shoga yake Hadija wameyapokea vipi maagizo ya mwalimu wao? Endelea kututegea sikio.
He? Naima, umeona gari linavyoletwa miguuni?
Yaani kama hatuoni.
Mtume, hebu tusogee pembeni shogangu, tupite huku pembeni pembeni, tusipite hapo.
Sawa sawa Hadija.
Mtume. Sasa shoga yangu, hebu nisaidie mwenzako. Nifanye nini? Kama unavyojua, wale waliotoja na mwalimu Bimai na mie nimo.
Ehe.
Lakini mie nikisema nyumbani habari za skuli sisikilizwi hasa, tena na hasa huyo baba huyo hanisikilizi hasa.
Mhm. Aka.
Ehe.
Sasa hilo nalo tatizo.
Mhm.
Au anakuwa hana pesa?
Wala siwezi kusema kama ana pesa kwa sababu anayotaka anayafanya.
Na mama yako je, ukimwambia?
Mama simtoe shukrani, alhamdulillah. Mama ninachomwambia ananipa, lakini mara nyingi mama anakuwa hana pesa.
Pole sana Hadija.
Asante, lakini baba yangu kila siku mama akimwambia anipe chochote hanipi, ndio anapogombana na karani ugomvi hawishi. Ehe.
Pole sana Hadija.
Asante sana.
Mimi nashukuru kwa hilo. Yaani baba ndo ananiuliza hasa nikirudi skuli, walimu anasemaje?
Wazazi wako hasa raha wewe.
Na huyo mama ndo usiseme Hadija. Lakini jitahidi shoga yangu, ipo siku atabadilika huyo.
Sawa. Inshallah, naomba Mungu mimi abadilike, wazazi wangu wote wabadilike. Unajua namuona hayo Bimai mie ataona kama sisemi kwetu.
Ndiyo.
Lakini mama nishamwambia mie wasigombane kwa ajili yangu mie. Bora niache skuli tu, ingawa nasema kwa uchungu shoga yangu.
Hadija, naomba uishie hapo hapo.
Ndio.
Uache skuli tena?
Mimi naacha skuli, naacha kabisa.
Hapana Hadija, pambana hivyo hivyo shoga yangu. Na mimi nakuahidi nitakusaidia.
Sawa. Haya, sawa.
Kumbe nishafika nyumbani. Basi kesho apendapo Allah.
Haya, asante sana Naima, nashukuru sana kwa kunipa mawazo mazuri. Nenda zako salama eh.
Haya, haya baadaye.
Haya, baadaye. Haya, asante sana. Haya.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana
Msikilizaji, maagizo yaliyotolewa na mwalimu sio tu yamempa wakati mgumu Hadija Makofia, lakini kwa hakika yamemhuzunisha sana shoga yake Naima. Lakini kwa vile hata yeye ni mwanafunzi kama Hadija, anawezaje kumsaidia shoga yake? Endelea kututegea sikio.
Shikamoo mama.
Marahaba, kumbe ni wewe. Naona mapema.
Ndiyo mama, leo hatukuwa na discussion. Yuko wapi baba?
Ah, baba yako amejinyosha kidogo ndani. Amesema tangu jana mgongo unamuuma.
Sawa, nenda kubadili nguo nje nikusaidie kuosha vyombo mama.
Sawa.
Tayari mama, niacheni nimalize kuosha vyombo, weka pumzike.
Hapana, wacha tu nimalizie, wewe utaenda kupakua. Baba yenu akiamka atataka kula vo.
Na ndo huyo kishatoka. Baba, shikamoo.
Marhaba, mbona umerudi mapema leo Naima?
Leo hatukuwa na discussion baba.
Ah, sawa. Na hakuna zaidi yoyote skuli huko?
Ipo kama haipo baba.
Ah, na wewe sasa ipo kama haipo, hebu weka wazi maneno yako. Mara ipo, haipo, unakusudia nini?
Skuli tumepewa maagizo na mwalimu wetu wa darasa baba. Lakini mimi hayo maagizo yote nishatimiza baba. Tayari mshanipa, nashukuru kwa hilo.
Sasa kama ndio hivyo, tatizo liko wapi?
Kwa ufupi baba, tatizo analo shoga yangu Hadija Makofia. Yeye maagizo yote tunayopewa skuli, kwa mfano kuvaa viatu vyeusi au kuvaa mashuki tunayoelekezwa na mwalimu, yeye akisema kwao anapuuzwa, hususan baba yake hamsikilizi kabisa.
Ala, kumbe.
Ndiyo baba.
Hey, sasa wewe unataka nikusaidie vipi?
Samahani baba, mimi naona baba yake Hadija wewe ni rafiki yako. Kwa hiyo muelimishe umuhimu wa kusikiliza maagizo ya walimu kama anavyofanya wewe.
Ehe, endelea, endelea.
Vile vitu nilivyokutajia baba, sijui kuvaa uniform, viatu vya kuvika, mashungi yanayotakiwa, yote hana. Kwao akisema baba yake anamfokea. Baya zaidi, ameniambia leo ataacha skuli kabisa.
Naima, umezungumza jambo zuri sana na nimekusikia, lakini kwanza wekeni chakula tule, nitajua la kufanya baadaye.
Sawa baba, lakini jitahidi baba, Hadija asijakaacha skuli.
Sawa, mimi nitazungumza na baba yake.
Sawa.
Kijana sibuka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako, kijana jiongeze, kijana jihimize.
Msikilizaji, kwa upande mwingine, Hadija naye amerudi nyumbani kwao, ingawa katika hali ya kukata tamaa ya kukosa kila anachoagizwa kutoka skuli. Pamoja na juhudi kubwa ya mama yake, unafikiri kuna faraja yoyote inayoweza kupatikana?
Eha! Kwa kufunga mlango hawa. We Hadija!
Naam baba. Mama, baba huyo anakuja.
Namsikia lakini sitaki kelele zake. Yeye akija kelele tu, hajui hata kubisha hodi wala kusalimia. Hebu kamfungulie.
Shikamoo baba.
Hebu nipokee hizi mbao. Hizi hapa begani hizi pokee.
Sawa. Sawa baba.
Mamako yuko wapi?
Shikamoo.
He? Na leo tena mbao? Mimi naona kuna siku hii nyumba itajaa mbao. Sijui hata watu watakaa wapi. Watakaa juu ya mbao, hata sifahamu. Wewe ukitoka, ukirudi mbao. Eh? Ukikosa mbao unakuja na mapande ya magogo. Hata sijui unayatoa wapi mwenzetu.
Kama unataka njoo unitue bwana. Mimi siwezi malumbano yako. Nimechoka. Silima hajaleta pesa hapa.
Hebu pumzika kwanza bwana we. Na kwa taarifa yako, hapa zikiletwa pesa leo huzigusi. Mpaka mtoto anasema ataacha skuli, hata habari huna. Tangu ameingia form 2, leo ya ngapi? We cheka, lakini najua unanisikia. Mtoto kishungi kishakuwa hakimfai. Viatu ametakiwa viwe vya kuvika, uniform ziwe nyeupe kwa weusi. Mara tatu tatu walimu wanahimiza. Mpaka leo mtoto anaona haya kwenda skuli. Wewe kukicha mbao magogo, mbao magogo. Huoni husikii.
Mimi wewe wala siku hizi hunisumbui. Eh? Nishakujua saa. Mkiambiwa jambo na walimu manake roho pa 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 pa. Siku zote nakwambia mke wangu, wewe hawa wanalipwa mishahara hawa bwana. Eh? Tukiwasikiliza tutalala na njaa. Lakini husikii maskini.
Mimi nakwambia leo hapa patachimbika. Labda Silima silete pesa. Aka mwanangu asiende skuli.
Napachimbike.
Pesa hutaki kumpa na yeye aende zake skuli kama wenziwe.
Napachimbike bwana.
Hodi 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 hodi. Hodi wenyewe ndani humo, hodi hodi.
Ehe, mzee Silima huyo, karibu.
Hodi mpaka ndani jamani.
Karibu, karibu upite.
Asalamu alaikum, asalamu alaikum. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam, waalaikum salam. Karibu swahiba.
Hodi mpaka ndani jamani. Hodi hodi hodi.
Salama, karibu swahib.
Asante asante, habari za hapa?
Salama tu, salama salama. Haya, twende tu barazani. Ho ho.
Ho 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 ho. Mzee Silima, samahani kwanza.
Ehe.
Rafiki yako anakuvutia nje, ukampe pesa za kofia, lakini hapa pana kesi kubwa juu ya huyu rafiki yako.
Eh bwana, twenzetu usimsikilize huyu bwana, twenzetu bwana Silima, usimsikilize huyu bwana, wewe humuwezi kwa maneno, twenzetu.
Ehe ehe. Ehe ehe.
Kwa nini mzee Silima mwanao Naima unamwengaenga kwa kila jambo ili asome vizuri? Kwa nini humshauri na huyu rafiki yako ukamwelimisha? Leo kweli mwanawe anafika hadi kutaka kuacha skuli
Na kama
Ehe.
kwa aibu.
ugomvi wa mtu huyo.
Kuna mambo ya msingi kabisa anaagizwa kutoka skuli, lakini akija hapa kumwambia baba yake utadhani anampigia mbuzi gitaa.
Ehe.
Swahib, nimekwambia zamani tutoke nje.
Naam naam.
Tutoke bwana, huyo kwa maneno wewe humwezi. Si unaona ashaanza kunitambuzi mie. Tutoke bwana, tutoke.
Subiri swahibu kwanza. Nadhani hapa kidogo kuna tatizo.
Tatizo la nini tena swahibu?
Kwa taarifa nilizozipata ni kwamba Shemegi, hebu naomba kwanza tupishe kidogo, halafu utakuja naye.
Naam. Sawa shemegi, lakini kazi hiyo nakuachia.
Haya haya, sawa sawa sawa. Usijali shemegi, hapa hapaharibiki kitu.
Sawa.
Sasa swahibu, kidogo kuna tatizo hapa.
Naam, ehe, haya.
Unajua mara nyingi haya maagizo ambayo walimu wanayatoa katika skuli zetu, haya yanakuwa ni faida kwa wale wanafunzi. Nitakupa mfano.
Unamuunga mkono yeye sasa.
Nataka unisikilize tu kwanza.
Haya.
Kwa mfano, wanafunzi wanapopewa maagizo kwamba wanatakiwa wavae uniformu, hizi uniformu ndizo ambazo zinaleta usawa pale skuli. Kama ikiwa kutakuwa hakuna uniformu, basi si hasha kila mtu atakuja na mavazi yake. Wengine watakuja mpaka na suruali.
Lakini uniform, ngoja kwanza swahibu.
Ehe.
Ngoja. Uniform anayo yule ya tangu darasa la 6. Mzima, mzima, ukiona nzima.
Ndio, nakubali, lakini kwa maelezo ya Naima ni kwamba hizi uniformu huyu mtoto hazimfai tena. Anasema kishungi chake ambacho anakivaa Hadija anatakiwa avae hata mtoto wa maandalizi au elimu ya msingi ndio ambacho anakivaa. Ni kidogo, yule mtoto sasa hivi anaona haya kuvaa viguo kama vile.
Sasa naona wanakudanganya sana. Haya, twende nakusikiliza.
Ehe. Kitu chingine ni kwamba viatu. Unajua hii la viatu sio kwamba ni mwalimu anataka avae viatu vile. Mwalimu yeye kaja kuelezea tu. Yaani ni maagizo ya wizara kwamba wanafunzi wote wanatakiwa wavae viatu vyeusi.
Ndio. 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 Mengine hawatumwi hao bwana, hao walimu mengine hayatumwi.
Kwa taarifa ambazo nimezipata kutoka kwa Naima ni kwamba Hadija anaenda skuli akiwa na kanda mbili. Basi kanda mbili, swahi, kanda mbili.
Na viatu nilimnunulia huyo. Sijui wanavifanya nini watoto, nakwambia hawa. Mimi viatu nilimnunulia huyo.
Labda uangalie ulimnunulia kipindi gani, kwa sababu inawezekana viatu vyenyewe havimfai tena, wewe ndio maana.
Nakumbuka darasa la 6 nilinunua mie hiki kitu.
Sasa swahibu, hebu tazama darasa la 6 sasa hivi yuko form 2. Darasa la 6, form 1, form 2, avae viatu hivyo hivyo tu kweli? Hata hivyo havimfai tena hivyo. Ndio maana nafikiri Hadija akawa anavaa kanda mbili. Na yale maagizo ambayo yanatolewa kule skuli, Hadija anamuumiza sana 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 kiasi kwamba anafikiria hata kuacha skuli kwa sababu tu ya kukosa hivyo vitu. Sasa wakati mwingine haya ni kweli haya maagizo yakitolewa na walimu tujaribu kuwafanyia kazi.
Labda na jingine labda. Leo na mambo yao na mama yao labda. Akaache skuli kwa maneno ya kuwa nini viatu nini viatu wala viatu sio kama ndo.
Yanamuuma kwa sababu kila siku yanatolewa maagizo hatekelezi. Na mwenyewe anahisi hasa kwamba yale maagizo yaliyotolewa yamenihusu mimi. Anasema hasa yale maagizo yote yaliyotolewa yananihusu mimi. Sasa anaona haya kila siku, kila siku anaona haya Hadija.
Ngoja swahiba, ngoja nikuulize kitu. Ina maana wewe wako huyo mwanao Naima unamsikiliza hasa mambo ya kija?
Mimi mtoto wangu na kawaida ya kumsikiliza kila siku akirudi skuli, kuna maagizo gani, kuna maelezo yapi, na yeye anakuwa mwazi kabisa na kueleza. Ndio maana hata hilo la Hadija hilo pia kanaeleza mwanangu vyote kwamba namnunulia vyote kwa sababu mama yake tena.
Na vitu unamnunulia. Na unamnunulia hasa viatu nini? Humwachi mama yake.
Nafikiri wewe kidogo kuna sintofahamu kidogo na mama yao Hadija, kwamba unadhani kwamba yale maagizo ya Hadija yanamhusu mama yake.
Ha bwana, na mama yao yule mama yao ana mizengwe mingi, ehe.
Lakini ukweli ni kwamba mtoto anatakiwa alelewe na baba na mama.
Kwa hiyo usimwachie mama mzigo peke yake kwamba unamwachia mama yake ndio atekeleze maagizo Hadija. Hata wewe na wajibu huo.
Kwa sababu mimi tatizo langu liko hapa, swahibu. Unaona? Kwamba wale walimu naona mimi yale maagizo kama wanatengeneza tengeneza wao, wanatengeneza tengeneza wao, wakati mwingine mapesa zile watumie kule.
Hapana, hapana, hapana.
Unasikia bwana?
Yale
Halafu pia ule mama yao ana mtindo la kisha kuniona na pesa pale za mbao. Sasa tena ndo atataja mambo mengi. Mara sijui nguo imefanyika hivi, mara viatu vya mtoto vina hivi. Sasa hapa mie ndo kidogo napoona, lakini madhali unanambia hivyo wewe kuwa kweli hata wewe wale maagizo unayasikia na wanaambiwa skuli na wewe mwenyewe unanunua hapo kidogo. Sasa kidogo utakuwa unamvunja nguvu ya kukataa. Unaona?
Na ipo haja kwanza usifikirie mambao tu, mabao sijui manini.
Ndio.
Kwanza uangalie maendeleo ya mtoto.
Kwa ufupi mie bana nimekusikia. Umesikia? Na pesa ninazo, lakini mie kama unavyojua bana, mie bana kuzitoa pesa za mbao hasa zinaniuma. Pesa ninazo hapa, nimeletwa juzi 200,000. Sasa ngoja kwanza niwaite wale. Wacha niwaite wale, tuje tuzungumze na hili jambo, madhali wewe tutakuwa upo.
Haya, haya, haya. Haya.
Basi tayari yanayoharibika ndio yanayotengenezwa.
Na pia mimi nikuahidi kitu. Nikuahidi kitu.
Ndio.
Wewe tumia katika mahitaji ya Hadija hizo pesa zako za mbao, halafu mimi nitakuja kurejeshea hizo ambazo mlizitumia.
Sawa, yanayoharibika ndio yanayotengenezwa bwana.
Haya, haya, haya.
Haya Bi Zawadi.
Oh.
Haya, sogea kidogo. Mwite nawe Hadija.
Haya. Hadija, njoo.
Naam. Haya mama.
Ehe, haya. Sasa amekuja huyo swahibu na tumezungumza mzee Silima na mwanawe kule Naima yuko.
Naam, naam.
Yeye amevieleza vizuri vile vitu. Vile vitu amevieleza vizuri. Lakini hapa bwana wewe Bi Zawadi, wakati mwingine nawe maneno hasa unayazonga vibaya. Unafahamu bwana? Na mie mara nyingi ndo tunakuwa tunakosana kwa hayo.
Unaanza.
Ehe. Lakini kwa ufupi niseme kuwa tumesema vitu basi tuvinunue.
Unaanza.
Kwa ufupi tuvinunue.
He?
Ehe, tumekubaliana tuvinunue.
Baba.
Alhamdulillah.
Nimesikia kweli ya mambo mimi jamani.
Na maana nasikia anasema Hadija ataacha skuli huyo. Aende skuli.
Kabisa, kasema ataacha skuli, ndio mimi nikaja juu eti
Ndio.
Sasa ndo akaacha skuli kwa hilo tu.
pale.
Aha.
Na wewe mtoto
Sasa wewe unaliona dogo, yeye
Sasa
huwezi ukamnasihi mtoto.
analiona kubwa.
Huwezi ukamnasihi mtoto, wakati mwingine mambo mengine unayachukulia munkari.
Nawe umezidi, na wewe umezidi babake
Umeona? Kwa hivyo
Baba, mimi navaa kanda mbili,
Hadija.
mnalotaka.
fomu mbovu. Mimi nilikuwa nataka niache skuli, mnagombana kwa ajili yangu tu kila siku nyinyi.
Viatu tokea darasa la 6 ulipomnunulia hukumnunulia tena.
Unaona?
Baba, sasa hivi navaa kanda mbili skuli, viatu vyangu vyote vishakatika.
Sasa hayo tuyaache hayo ndio tumesema tunayatengeneza. Umesikia? Sasa ninalotaka tushazungumza hapa na Swahiba kwamba basi ni pesa zangu za mbao nyingine nitazichukua na munipangie hesabu vizuri.
Hesabu utaipata, utaipata hesabu, tutapanga hesabu nzuri.
Hivi vitu vitagharimu kiasi gani ili ikiwezekana mchukue pesa kesho mkanunulie vitu vyake.
Baba, asante sana baba.
Jamani mwanangu kafurahi leo.
Na hayo mambo ya kuacha skuli sitaki kuyasikia humu ndani.
Aya.
Sasa
Shemegi, asante sana.
Naam. Asante sana.
Aya.
asante sana bana.
Karibu sana.
Asante.
Maji, kamletea maji.
Sasa Hadija vizuri.
Sawa mama. Na baba.
Lakini bwana Silima, ukipata maagizo huko njoo ukaniambia bwana.
Naam, naam.
Unaambie bwana, kwa sababu wakati mwingine watoto wao mambo yao tena nayo kama huko kusikiliza vizuri huku na huku yana matatizo. Ukipata maagizo huko njoo uniambie, na mimi huko mtazungumza, basi vitu vitanunuliwa havina tatizo.
Sawa, sawa. Sawa, sawa, sawa.
Baba, maji haya.
Sawa.
Haya, mpe bwana Silima maji yako ya kunywa.
Haya, asante.
Haya. Kwa hivyo haya, asante. Nakushukuru bwana, asante sana. Asante, karibu.
Asante sana, asante, asante.
Karibu.
Haya, asante.
Haya, asante sana, asante. Haya, haya.
Karibu mjomba.
Haya, haya. Na mimi napanga panga mbao niko ndani huko, alafu baadaye nakuja kunini.
Asante sana. Haya, asante.
Haya.
Mpenzi msikilizaji, kwa mujibu wa igizo letu linaonyesha kwamba kuna wazazi au walezi ambao sio kwa sababu hawana uwezo, lakini labda hawana imani ya kutosha juu ya walimu. Kwa sababu hiyo, hujikuta wakipuuza maagizo yote ya walimu. Mapuuza hayo husababisha baadhi ya wanafunzi kuacha skuli. Kumbe kwa faida ya maendeleo ya elimu ya watoto wote, mkabala mzuri baina ya wazazi au walezi na walimu ni jambo linalohitajika sana. Kwaherini.
Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,